Yes, fadha tafadhali mashkula na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu hapa, tuko na Dominic Salamba, lakini kabla tujazungumza naye, wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Bana, kabla tujazungumza chochote na Dominic Salamba, wacha nikuonyeshe kile ambacho tulikizungumza kabla ya mchezo wa Yanga na Medeama. Dominic Salamba alikuwa ni mchambuzi ambaye tulimfuata kabla ya huo mchezo na tulizungumza naye, alichambua vyema, lakini alitupa namna ya matokeo yatakavyokwenda kuwa kwenye huo mchezo. Bana, mambo yalikuwa hivi. Dominic Salamba hajamvika na Salamba.
Yeah.
Sasa tunataka tuiangalie hii mechi ili tusije tukapotezana kule kwenye kujamvika na Salamba. Asilimia ngapi ngapi tunazigawa?
Hii ni mechi ambayo nitakwenda kuwapatia idadi ya magoli ambayo yanakwenda kupatikana.
Okay.
Sababu ni mechi ambayo ukiangalia kwa maana ya kiuwiano timu zote zina uwiano uliofanana. Ingawaje Medeama anaweza akazidi kwa sababu yuko nyumbani, nimezungumza kutokana na jiografia yote ya Afrika, unaweza kusema unampa asilimia 55 za kupata matokeo na Yanga asilimia 45. Lakini ukienda kwenye zile odds, ukienda kwenye kutafuta matokeo ya maokoto, cha kufanya nenda kaweke over 1.5. Ni mechi ambayo itakwenda kutoa kuanzia magoli mawili.
Yes, hivyo ndivyo ilivyopata kuwa Dominic Salamba. Kwanza kwa vizuri.
Namshukuru Mungu, si wewe.
Ndio, tuanzie hapa hapa kwenye hiki ambacho tumetoka kukiona. Siri hasa ya haya ambayo uliyazungumza na yakaenda kutimia kama yalivyo. Mimi nilizungumza tu, ilikuwa kama challenge fulani bwana, wewe ni mkomavu wa mpira wa miguu, ni mtu wa mambo ya betting, watu wanabetika na Salamba, si mambo kadhaa kadha kadha yanaendelea. Huu ni mchezo aina gani? Matokeo yako vipi? Ukapiga mule mule, Waswahili wanasema kwamba ukatandika kwenye mshono. Siri ya kutabiri haya matokeo ambayo na kweli yakaja kama ulivyoyasema.
Nafikiri ni vitu vingi, lakini kitu cha kwanza ni lazima uwe una uwezo mzuri wa kufuatilia mpira na sio kuangalia mpira.
Okay.
Kuna mtu anaweza kawa anaangalia mpira, lakini wewe unatakiwa uwe na uwezo wa kufuatilia mpira. Kufuatilia mpira maana yake unakuwa unaangalia engo nyingi na unakuwa unaangalia zile weakness na strength za kila timu na uwezekano wa timu kuweza kushinda au kuweza kuruhusu mabao. Hasa ni mechi ambayo ukiangalia nilipata bahati ya kuwafuatilia Medeama kwa mechi zao zote mbili za kwanza, mechi ya Yanga, lakini the same na Yanga nao tunawafahamu, tunawaangalia kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao ilikuwa ni lazima kuweze kutokea matokeo, lakini pia na uhitaji wa mechi yenyewe, kwa sababu kama tulikuwa tumezungumza ni mechi ambayo mizania ni kama wanafanana. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa ameingia kwenda kumwogopa mwenzake, kila mmoja aliamini kwamba anatakiwa achukue alama ambazo zitakwenda kumsaidia katika siku za mbeleni. Kwa hiyo Yanga waliamini kwamba baada ya kuwa mechi zao mbili za mwanzo hawakuanza vizuri, ilikuwa ni mechi ambayo kama watapata matokeo ya ushindi yanaweza kurudisha hali ya kuendelea kutafuta nafasi ya kwenda kwenye robo finali ambayo hawajafikia kwa muda mrefu. Lakini pia kwa upande wa Medeama yuko nyumbani, akaamini kwamba tayari ametoka kwenye ushindi, kwa alikuwa na ile spirit ya kupambana na wakijivunia rekodi ambayo wanayo kwenye uwanja wao nyumbani. Wamekuwa na matokeo mazuri katika mechi 12 za mwisho. Ukitoa mechi ya jana, mechi 11 zote walishinda katika za kimataifa za kabingwa kombe la shirikisho, na ni mechi moja tu ambayo ilikuwa imetoka sare kwenye ule uwanja. Kwa hiyo ni rekodi ambayo ilikuwa inawafanya waweze kuwa na spirit na kujiamini kwamba tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo nikaona ni mchezo ambao utakwenda kutoa magoli ambayo yatakwenda kuanzia mawili, na ndicho kitu ambacho kimekwenda kutokea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya haya mambo, hatufanyi tu pengine unalala unaamka. Sawa, kuna wakati unaweza usiwe na 100% kutokana na siku, kuna vitu vingi kwenye mpira, lakini siku zote huaga hatukosei mpaka kupita kiwango cha kawaida. Tunakuwa tunakaa tunafanya kazi, ukiachilia mbali na vitu vingine na fomu ambazo tunazitumia ambazo sio vizuri kuziweka hadharani.
Ndio, kuna formula ambazo zinatumika, sio tu umekula makande, umelala, umeamka, unaweza kufanya hicho ambacho kimefanywa. Hakika unapokuwa mtu wa mpira unatuonyesha wewe ni mtu wa mpira kwa kiasi gani. Dominic Salamba, hebu tutazame ule mchezo, ulikuwa ni mchezo wa aina gani mpaka ikapelekea sare ya bao 1-1?
Mimi nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina approach mbili tofauti. Ukiwaangalia Medeama ni timu ambayo inatumia matumizi makubwa sana ya nguvu, na wampata bahati ya kuwa na wachezaji wake wengi agement yao ni kuanzia miaka 24 mpaka 25. Na ukiangalia kwa kuangalia tu maana muda mwingi kwenye training wanatumia kwenye kutengeneza fitness, na kweli wako fiti na umri na wanapenda kukimbia. Kwa hiyo walikuwa wana kasi katika mji ambao hali yake sio ya baridi sana, hewa kidogo ni nzito. Mji wa Kumasi kidogo kuna ongezeko la joto tofauti na Dar es Salaam kwa asilimia chache. Lakini pia Yanga wao waliingia Wakitaka kwenda kudominate mchezo, na walijua Medeama kwamba kama tutakwenda kuruhusu tucheze mpira na Yanga, manake Yanga obviously watakwenda kudominate na watakuwa na umiliki mkubwa wa mpira. Walichokifanya wao ni kufanya mpira ukimbie ili upate nafasi ya kukimbia. Kwa hiyo walikuwa hawaruhusu kupiga pasi nyingi ili kuweza kuwafasoti Yanga na pengine kuwatoa kwenye plani, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo Yanga sasa iko, ili uweze kupata goli ni lazima itengeneze build up kutokea nyuma mpaka katikati mpaka kwenda mbele. Ni timu ambayo haina mshambuliaji ambaye anaweza kana maamuzi ya moja kwa moja, hawana kwamba utapiga mpira mrefu kama kipindi kile ambacho alikuwa na Mayele na watu wengine, atakwenda kuhangaika mwenyewe, atasogea, atafunga, hawana. Ukimwangalia Musonda, ukimwangalia Mzize, ni watu ambao wanataka ile closeness build up, yani mwanze kutoka kwa Azizi mwende ndio wasogee apate nafasi aweze kufunga. Kwa hiyo cha kufanya ni kwa frustrate, ni kuwakimbize wakose muda wa kuweza kupanga mashambulizi. Na ndio ukiangalia hata goli ambalo Yanga walifunga ni goli ambalo aliamua tu Pacome mwenyewe kutoka, akatoka na kijiji akasogea karibia mita 5-6, anakuja na score. Ndio magoli ambayo unaweza kuyafunga ukicheza na Medeama, lakini kama kwa sare ambayo alikuwa ameenda nayo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo Medeama waliwajua Yanga na walifanikiwa kwa sababu waliofanya Yanga washinde kwa comfortable kwenye aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, ndio maana hawakuweza kutengeneza nafasi nyingi sana za wazi, kwa sababu Medeama walikuwa hatoi nafasi Yanga kuweza kutawala eneo la kati, isipokuwa walikuwa wanakimbia pembeni pembeni pembeni, kufanya Yanga watawanyike na wao kuweza kuwa na uhuru wa kuweza kukimbia zaidi.
Ukiutazama ule mchezo mzima, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 inatamatika, kwako nani alikuwa mchezaji bora na kwa nini?
Anafikiri mchezaji ambaye alikuwa ni bora ni Pacome. Pacome, hii ni mechi ya pili mfululizo, mechi tatu. Hata mechi ambayo Yanga waliruhusu magoli matatu bado ulimuona ni mchezaji ambaye ana kitu cha tofauti, kama vile yupo kwenye daraja la tofauti na wenzake. Maamuzi anayoyafanya, anavyo riski, lakini pia anavyoweza kubeba timu mgongoni. Ukiangalia mechi ya Ahly, yeye ndo aliamua matokeo ya sare. Mechi yenyewe ya ambayo kuizungumza, yeye ndo aliamua, kwa sababu ile goli sio goli ambayo pengine mtu alikuwa ametengenezewa. Yeye ndo alipola mpira akaenda, kwa hiyo alianza kuinitiate na akaenda kufinalize. Kwa hiyo ni mchezaji wa tofauti ambaye ana kiwango kikubwa, lakini sio kiwango tu, na energy ambayo anaitumia ndio inamfanya aweze kuwa na mafanikio makubwa ambayo ameendelea kuwa nayo, na kwa kiwango chake nafikiri mchezaji ambaye kwa level yake sidhani kama anaweza kubakia kwenye klabu ya Yanga kwa msimu mwingine unaokuja.
Ndio. Umri hauwezi kuwa shida, maana wengi wanaona kama vile Pacome kwa umri wake na hapa alipo Yanga, huenda amekuja kuwaonyesha tu Yanga kwamba mimi nina hiki kitu, ili Yanga sasa waendelee kumuongeza mkataba. Lakini wengi wanaamini kwamba Pacome kutokana na umri wake huenda isiwe bahati kama ilivyotokea kina Fiston Kalala Mayele.
Hapana, nafikiri hajafikia umri huo, na mafanikio sio mpaka kwenda Europe. Leo tunamzungumzia Mayele, hata yeye umri wake ni mkubwa Mayele, lakini amepata nafasi ya kwenda kumalizia miaka yake miwili kwenye Pyramids. Kwa hiyo kutoka Yanga kwenda Pyramids ni mafanikio, kwa sababu unaongeza kila kitu, unaongeza profile, unaongeza kwa maana ya kipato na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nafikiri bado ana nafasi, sio amefikia umri huo wa kwenda kwenye koma, hapana, ni bado ambaye anaweza akacheza, ana misimu miwili mitatu ya kuendelea kwenye piki na kuendelea kuwa na jina kubwa na pengine kutengeneza mazingira mazuri katika maisha yake ya soka.
Ndio. Yes, mchezo ulikuwa ni mzuri kweli kweli, mchezo wa kukata na shoka, lakini mwisho wa siku matokeo yalikuwa ni 1-1. Wenyeji Medeama walianza kupata bao, lakini Yanga wakasawazisha kupitia Pacome Zouzoua na dakika 90 zikasimama bao 1-1. Dominic Salamba, umepata kusikia mengi ameyazungumza. Alianza kuongea kuanzia utabiri wake wa huu mchezo, matokeo jinsi alivyokuwa, lakini pia alieleza kiufundi zaidi. Umepata pia kusikia nani kwake alikuwa mchezaji bora ama nyota wa mchezo kwenye dakika zote 90. Yeye amemchagua Pacome Zouzoua. Mbali na kufunga goli, amekuwa kuonekana ni linchpin katika klabu hiyo ya Yanga. Yeye amekuwa akionekana kwenye matukio muhimu na kufanya yale matukio ambayo yanaweza kuwapa furaha sa wananchi kwenye nyakati ngumu kweli kweli.